Press kipindi cha vizuri tu, tulivyokuja tukasema kwamba tunataka kitu. Sabu ile ilikuwa nzuri sana kuingia Kanuti na Jeno Tosi Baleke, kwa sababu wengi mashabiki tulikuwa tunasema juu pale na simama, ulikuwa unamwona Kibu akikaa juu lazima aje chini kuonja mipira. Kibu huwezi kumweka juu akakaa, lazima atake kushuka chini, lakini anaposhuka chini, anapochukua mpira akitoa pasi anasahau kwamba juu anatakiwa abaki yeye. Ndio maana kipindi cha pili alivyokuja, alivyopangwa namba husika ambayo anayochezaga, uliona moto alokuwa anauwasha. Aliwaita wakija, anawaita wakija, anakimbia nazo, lakini kajiposition sehemu na hii akafunga goli ngumu sana.
Na akapiga bonge la goli.
Ile ndio ilivyokuwa, lakini kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri. Ndio maana tukaruhusu goli. Nadhani ukimwangalia Muzamiru Yasini Seremba, labda kwa ajili ya safari na ile, unajua timu ya taifa alivyoenda na nini, labda amerudi na uchovu. Leo hakuwa kwenye ubora wake ule ambao tunasema kiungo punda, hakuwa kwa, lakini akaingia Kanuti, naona akaweza kuziba ile nafasi, tukacheza vizuri. Lakini mwisho wa yote yale ndo matokeo tuliostahili tumepata. Basi tunashukuru Mungu, tunajipanga pia tukapambane nao kwao.
Meza inapinduka huko.
Kufungika wanafungika, kufungika wanafungika. Ndio maana kipindi cha pili tulivyowapa pressure ukawaona wamerudi na wakajua hawa wanataka kutufunga. Wamebaki, tumewashambulia sana, sema tumeruhusu goli la kijinga tu. Goli lilokuja by mistake ndo lilokuwa limenani, lakini walikuwa tunaweza kuwa press na tukawafunga. Kwa hiyo kwao sio kwamba hawafungiki, wanafungika tu bila wasiwasi.
Wataomba dua kama rafiki zao.
Naamini kwa sababu si umeona Simba hii walivyofunga wakaona kwamba wao wako wakubwa zaidi. Tumekuja tumerudisha, tumeongeza. Sasa unacheza na Al Ahly alafu unarudisha na kuongeza, sio kwamba unacheza na EF. Huyu Al Ahly bwana, timu kubwa sana. Unakaa unamwangalia mchezaji mmoja analipwa mahela mingi sana. Mohamed Al Shanawi nadhani mshahara wake zaidi ya milioni 350 kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana ni watu wenye utimamu mpaka unasajiliwa uko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa hatuchezi na EF, lakini tumeonyesha ubora wetu na tumeweza kulinda kwa Mkapa yetu. Sio mtu aje hapa atoke ametufunga anaondoka, hapana. Tumepata draw, lakini tunataka tukashangaze kwao itakuwaje. Lakini ukimwangalia Robertinho, nilivyomsoma kocha Robertinho, mara kwa mara ugenini anacheza vizuri sana kuliko nyumbani kipindi hiki cha karibuni, nyewe wenyewe mashahidi. Kwa hiyo naamini ataenda kufunga booster ugenini, jambo naamini litakuwa zuri tu.
Furaha kwa swahiba wa Ihefu. Watani wanafurahia.
Sasa akifurahia leo, kesho atalia, na kwenye kulia kilio chake kitakuwa cha kwikwi.
Kwa nini?
Kuna yule winga mmoja yule hatari, kama kafunga spidi gava, sio pesi tau bwana, yule namba 12 nani?
Pesi tau.
Kama namba 12 kama kafunga, maana anakufungisha, namwangalia yao yao Otuhula atakavyokuwa anatambaa, kama enzi yake ameanza kutoka kwenye kitako atakavyotambaa. Lakini ukiacha unamwangalia na yule namba 7 wao juu pale. Sasa ukiwaangalia kina Mwamnyeto na nini, balaa lipo. Kwa hiyo tunategemea sasa, unajua hii watu wanakuwa wanabeza tu, lazima tuwasifie Simba kwa sababu hata yule aliobeza akasema kwamba kaichezea kamari Simba atafungwa 7, yule alotaka kumzalia watoto Diamond. Umeona? Sasa tunamwambia atakuweka huko kwingine ndo pa kufungwa 7, lakini kwetu sisi 7 hakuna. Hii ndio Simba, tumeonyesha ubora vizuri wa mashabiki, tumefurahi, wachezaji wetu wamepambana.
Wageni kama Infantino pamoja na Arsene Wenger pia.
Ndio heshima ya Tanzania, ndio maana tuna furaha sana. Viongozi wa mpira wote kufika hapa sio jambo dogo. Ndio maana awali nimesema hii inaweza kuchukua hata miaka 25 30 isifanyike tena kama hii. Kwa hiyo hii furaha tuliopata wa Tanzania, lakini na wana Simba, basi tufurahi. Jambo leo lilinoga, walobeza walikuwa na roho tu za korosho. Kwa hiyo nina hakika kabisa Simba tutaleta makubwa mara kwa mara. Asante.